Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ya macho isivyotakiwa. Lazima ifike muda nuru ya macho ipungue, wakati kwa kutokana na mazingira mtu sivyo alivyowatumia. Jambo la tatu, jicho lazima lilie, liwe linalia. Haya, je, jicho lako limelia kwa haki? Liwe linalia, jicho lilie. Je, macho yetu yamelia? Wapi jicho lako limelia we na mimi? Jicho halilii mpaka lipate jambo la kidunia ndo linalia. Mtu analia kwa kukataliwa na mwanamke, na ukimtizama yule mwanamke yenyewe nyanga nyanga, hafai. Huyo mwanamke yenyewe hakuliliwa, kavaa suruali inaitwa penseli, ana nywele za katani, ana makope kama sijui gani, tena mwenyewe mtu ndo oh no my kankataa, analia hapo, mtu anatoa machozi. Wewe unaotolea machozi moto wewe? Wewe umekubuhu. Yaani ule moto unaotolea machozi we, kwa nini hujapata kuingia motoni? Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misiba au katika twaa, kumtii Allah. Unapopata msiba mlilie Allah na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msiba ule auondoe bila ya kukufuru mtu. Kwa sababu inapokuja misiba mara mtu anakufuru, anatoka katika misingi ya akida. Kwa hiyo mtu awe analia katika taa ya Mwenyezi Mungu, man ata Allah wa huwa yabki dakhala aljanna wa huwa yadhhaku. Atakayemtii Mwenyezi Mungu aliyakuwa analia, basi ataingia peponi aliyakuwa anacheka. Jicho lile lenye kulia. Watu tuamke usiku tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumlilie Allah asije akatuingiza ndani ya moto wake, hatuwezi. Tumlilie Allah atupe maghfira, msamaha, mpaka tuonekane tayari machozi yanadondoka kwa ajili ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuvililia vitu vya dunia. Leo timu ya mpira inafungwa, unamkuta Muislamu analia kwa sababu ya timu ya mpira, Muislamu analia kwa sababu ya chama chake, Muislamu analia kwa sababu ya misiba ambayo haifai kabisa, haisabiki kama umepata msiba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu analilia haramu. Kwa nini haramu kaikosa? Machozi yanamtoka, ilikuwaje nikaikosa hii haramu? Na huku analia. Kumbe sie tulikuwa tulie katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuonekane machozi yanatoka, tumemkosea Allah, tukumbuke madhambi yetu, machozi yatatutoka kama kweli sisi tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akae akumbuke madhambi yake, akae siku akumbuke kwamba iko siku tutatolewa roho zetu. Sasa mtu akae afikirie, halafu atoke machozi kuiona kwamba hiyo ni siku kubwa. Tukae tukumbuke siku kubwa sana, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisema, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawmaidhin lillah, siku ambayo nafsi haitoweza kumiliki nafsi ya mwingine kwa jambo lolote. Amri hiyo au jambo hilo litakuwa kwa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akikaa basi akae afikiri, awe anatoka machozi. Je, tuna darsa gani ya kukaa watu wa nyumbani kwetu tukawaeleza kwamba mnajua tunamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lini tutatubia? Tukawa tunatokwa na machozi. Je, tunakumbuka siku ambazo tumekula vya haramu na tukaweza kuviingiza ndani ya vinywa vyetu?
Tukaweza kuviingiza mpaka kwenye matumbo yetu. Haramu ikawa imetuzoea, haramu ikawa ndiyo damu yetu, haramu ikawa ndiyo maisha yetu, na sisi tukawa tuna furaha, kilio hatujapata, hali ya kuwa tumo katika mzunguko wa damu wa haramu. Je, lini utalia? Kama hujataka kulia katika maisha ya dunia, kwenda kulia ndani ya moto hakutatusaidia chochote. Kwa hiyo lazima nguvu ya kilio ipatikane, na si lazima mbele za watu. Kaa peke yako, kaa kwa siri, kaa na ndugu zako, pengine katika ibada, kuamshana, jamani, iko siku tutaondoka, jamani, tuacheni kula dhulma, jamani, tuacheni ufisadi, jamani, tuacheni madhambi. Halafu machozi tunaonekana yanatutoka, tunalia kwa ajili ya kumlilia Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya makosa yetu tuliyoyafanya. Hatuna ujabari wa kuweza kusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama asbarahum ala nari. Je, tuna uvumilivu gani sisi kuweza kusubiri vituko vya moto na adhabu za motoni? Liulize jicho lako, kwa nini jicho wewe hutaki kulia? Na liuliza jicho langu, kwa nini jicho langu halitaki kulia? Kwa sababu ya starehe zisizofaa, kwa sababu ya haramu ambazo nyingi tumekuwa nazo katika maisha yetu. Haramu imetuzoea, machozi hayatoki kwa ajili ya Allah. Tukilia tunavililia vya haramu, lakini kwa kulia hasa kwamba tukiyakosea maisha haya ndo tumekosa maisha makaburini, tukikosea maisha haya ndo tumekosa maisha akhera milele, ni kwenda kupata mateso na tabu. Kaa ufikiri, mzee wangu, ndugu yangu, kwa umri ulionao bado hujataka kurudi wewe na mimi, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sami'a ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidhu min ad-dami, tafidhu min ad-dami. Wanasema wanaposikia maneno yaliyoteremshwa kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho yao yalikuwa yanabubujika machozi, macho yao yanabubujika machozi. Tena yale machozi utafikiria ya damu. Kwa nini? Yaarifu haki, wameielewa haki. Baada ya kuelewa haki wakawa wanatoa machozi, utafikiria damu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.